Naam, bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana sasa hivi huko mitandaoni. Ni kwamba Baba Levo bwana amezungumza katika siku ya jana usiku wa kuamkia leo, yani ni kwamba kulikuwa kuna event ambayo Diamond alikuwa ameitangaza na kulikuwa kuna jambo lake anataka kuliintroduce kwa mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki. Ni kwamba hii event Diamond mwenyewe alikuwa akiidokeza kwa kuiita, alikuwa tu anasema kwamba haujui. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanaenda katika event, lakini wakiwa wanaelewa tu kwamba kuna jambo ambalo Diamond anataka kulizungumza, lakini kwa juu juu tu walikuwa wanajua tu kwamba alitangaza kwamba haujui, lakini haikujulikana kwamba ni nini ambacho anataka kukizungumza. Bwana, alichotaka kukisema ni kuhusiana na suala la ujio wa msimu mpya kabisa wa Wasafi Festival, na hicho ndo kitu ambacho Diamond bwana alikuwa anataka kukiintroduce. Lakini katika tukio hilo la opening ya Wasafi Festival ni kwamba Baba Levo bwana amefanya interview na wadau mbalimbali baada ya hiyo event kuenda mbele. Ni kwamba Baba Levo amezungumzia vitu vingine vipya kabisa ambavyo nadhani unaweza kusema kwamba ni exclusive kabisa, kwamba tulimuona ni kwamba ANJELLA alionekana pia katika hii event ya DIAMOND Platnumz, kwamba katika wasanii ambao watashiriki katika Wasafi Festival, basi ANJELLA naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo katika program ya Wasafi Festival kwa mwaka huu hapa 2024. Sasa kutokana na ukaribu ambao umekuwepo kati ya DIAMOND Platnumz, Wasafi kwa ujumla na ANJELLA, kwa sababu tunajua kabisa kwamba hapa juzi tu mmoja kati ya wasanii wa Wasafi Zuchu alimpatia nafasi au aliamua kumempower ANJELLA kwa kumnunulia gari mpya kabisa aina ya Subaru. Nadhani unakumbuka kwamba Zuchu bwana juzi tu hapa wiki iliyopita alimnunulia ANJELLA gari ya Subaru Impreza, ambapo wadau wengi sana walivyoanza kuona kwamba baada ya kumwona ANJELLA amekuwa anafanya interview mara kwa mara pale Wasafi, watu wengi sana wakawa wameshaanza kuhisi kwamba bwana kuna jambo hapa sio bure. Yani kwamba hapa inavyoonekana ni kwamba wazi kabisa kwamba ukaribu wa ANJELLA na timu ya Wasafi, huenda ANJELLA akasainiwa katika lebo hiyo. So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wamenotice kwamba ANJELLA huenda akasainiwa anytime soon katika lebo ya Wasafi kwa ujumla. Maana pia leo tumemwona akiwa yupo katika moja kati ya wasanii ambao wametangazwa kwamba wataenda kuperform katika jukwaa la Wasafi Festival. Hivyo basi Baba Levo bwana ameweka clear hiyo issue, amesema kwamba yeye amemshauri DIAMOND Platnumz kwamba asimsaini ANJELLA Wasafi. Yani vyote afanye, amsupport ANJELLA, amsaidie, ampe show, ampe pesa, amuinue kiuchumi na kila kitu, lakini asimsaini ANJELLA pale Wasafi. Umeona bwana, yani ANJELLA asisainiwe akawa msanii wa Wasafi kutokana na kwamba kwa mujibu wa Baba Levo mwenyewe amesema kwamba yeye anachokitaka, alichokiona yeye pale ni kwamba Zuchu ndiye anatakiwa awe msanii pekee wa kike Wasafi. Bas, hakuna tena msanii mwingine wa kike ambaye atasainiwa Wasafi. Hiyo ndio kitu ambacho amekizungumza Baba Levo. Kwa hiyo ile possibility ya wadau kuzungumza kudai kwamba ANJELLA atasainiwa Wasafi, Baba Levo amekuja kuizima kwa kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza. Na hapa bwana, kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Maana kuna page hapa amesema kwamba bwana, nimemwambia DIAMOND amsimsaini ANJELLA ila nilimwambia DIAMOND amsaidie ANJELLA ila asimsaini Wasafi. Hicho ndo kitu ambacho Baba Levo amesikika. Kwa hapo kuna wadau wamekuja wameandika caption, wamesema kwamba Baba Levo ameweka wazi kwamba ameongea na DIAMOND Platnumz, mmiliki wa lebo ya WCB Wasafi, amsaidie ANJELLA ila asimsaini Wasafi kwa sababu ya Zuchu. Je, ni nini maoni yako? Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, comments zimekuwa ni nyingi sana. Kwa mfano kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana mke mkubwa kishasema, kwa nini DIAMOND apinge? Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana huyu ndio chawa mwenye akili. Kwa mtu anasema kwamba kwani Baba Levo ni mke mdogo wa DIAMOND, mbona anaongea vitu kama hivyo? Kwa mtu anasema kwamba bwana Baba Levo ana pua kubwa sana. Kwa sababu bwana kikubwa apewe pesa, kusainiwa hatujali, hivyo ni vitu vya kawaida tu. Kwa mtu anasema kwamba ila mwamba anajua sana kuishi na Mondi, I say. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana ukweli kabisa alichokisema Baba Levo, maana atakuwa ameona mbali.
Umeona bwana eh? Yaani wadau wanaona kwamba alichokizungumza Baba Levo ni kweli, ni sahihi, ameona mbali kwa sababu uwepo wa ANJELLA pale Wasafi, wapo kama ANJELLA akisainiwa Wasafi lazima itakuja tu kuibua quarrels, au tunasema kwamba kwa kifupi itakuja kuibua matatizo kati ya ANJELLA na Zuchu. Kwa sababu hawa wote ni well talented, very talented girls, wote hawa wana kipaji, wote wana sauti, na ANJELLA kitu ambacho hana, ambacho anazidiwa na Zuchu ni fan base support. Umeona, yani support ndiyo kitu ambacho ANJELLA hana. Kwa hiyo ANJELLA akipata support ya Wasafi atakuja kuwa msanii mkubwa sana na itaibua ushindani kati yake yeye na Zuchu na inaweza ikaja kuleta ugomvi, utata. Hawa ni wanawake, tunaelewa kwamba uwaga wakawiagi kuanzisha maubinafsi, ushindani, kuwekeana vitu vya figisu figisu. Maana sasa hivi tunaona kwamba Zuchu na ANJELLA wapo katika good terms, wanaelewana, wanapendana, wanasapotiana kama tunavyoona, kwa sababu kila mtu yuko katika chaneli yake. Lakini wote ukiwaweka sehemu moja, obviously inaweza ikaja kuleta shida. Kwa hiyo kuna wadau hapa wameona kwamba Baba Levo labda amekiona hicho na ndio maana akaamua kwamba kumshauri DIAMOND asimsaini ANJELLA pale Wasafi. Umeona bwana eh? Kwa hiyo wadau wameona hivyo kwamba huenda Baba Levo amegundua hiyo issue na ndio maana akaamua kumwambia DIAMOND kwamba amsaidie ANJELLA lakini asimsaini pale Wasafi, pale Wasafi abaki Zuchu peke yake. Umeona bwana. Haya, kwa mtu mwingine kwamba bwana ANJELLA mimi namkubali sana 100%. Wampe support aone atakavyokuwa juu kuliko hata huyo Zuchu. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Umeona bwana eh? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana alichokizungumza Baba Levo ni kitu cha maana, anajua anachokizungumza. Safi sana kwa mtu ameandika hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile wakati ANJELLA naye pia ametambulishwa kama moja kati ya wasanii ambao watatumbuiza katika jukwaa la Wasafi Festival mwaka huu na DIAMOND Platnumz, ni kwamba ANJELLA alipewa nafasi kidogo ya kuimba na akaimba wimbo wake wa Kioo, moja kati ya track kali sana ambazo alikuwa ameshirikiana na Harmonize. Kwa hiyo ANJELLA aliimba wimbo huo na kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page hapa imekuja imeandika kwamba ANJELLA atumbuiza wimbo aliofanya na Harmonize mbele ya DIAMOND Platnumz. Hiyo pia nimekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend. Lakini all in all ni kwamba tukirudi kwenye point ni kwamba Baba Levo bwana, kitu alichokizungumza watu wengi sana waliona kama vile ni kitu cha ajabu, lakini at the end of the day kuna wadau wengi pia vile vile wameona kwamba jamaa ana logic, ana mantiki katika suala ambalo amelizungumza juu ya issue ya ANJELLA kusainiwa pale WCB. In the long run, yani huko mbele baadaye inaweza ikaja kuleta shida kwa namna moja au nyingine baina ya ANJELLA na bibie Zuchu. Je, wewe pia ukiwa kama mdau unahisi nini? Unasapoti kitu ambacho amekizungumza Baba Levo au unapingana na jambo ambalo Baba Levo amelizungumza juu ya issue ya Zuchu, juu ya issue ya ANJELLA kusainiwa pale WCB itakuja kuleta matatizo na Zuchu baadaye? Kwa hiyo DIAMOND amepewa ushauri na Baba Levo kwamba amsaidie lakini asimsaini Wasafi. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.